Pia nilikupromise tu ni risasi ni mbili, si ndio?
Kokio kitu afande.
Wewe maneno ya mwisho unaweza ambia watoto wenu ni nini?
Wacha tunipigie.
Ulijaribu, si ndio?
Acha nipigie mama yangu.
Hakuna hii bwana, hakuna mambo mengine ati.
Acha nipigie mama yangu.
We mtu wa cameraman, mulika huko bwana, mimi sitaki ati nionyeshe watu.
Tafadhali mkubwa.
Afande unaua clean.
Si ndio? Mpunguza gharama kwa.
Niliona ati mnasema ati oh, ati mtoto wa mtu oh, ati tunaua tu wengine, ati tunapeleka, ati tunaachilia. Sisi hatuachili. Na mtu wa pikipiki wewe tumekuona sana wewe.
Umezunguka hapo unataka kupeleka information, si ndio?
Wewe jamaa amesunguka hapa sana. Wewe afande.
Sasa wewe kijana, piga magoti bwana, nilikupromise sitakuua.
Afande, malizia
Ndio mkubwa, nimepiga magoti.
Piga magoti.
Malizia, malizia Na kuna mwenye huruma niambie nimalize.
Weka mkono juu.
Niko juu.
Sasa nilikwambia, nilikupromise tu ni risasi ni mbili, si ndio?
Kokio kitu afande.
Wewe maneno ya mwisho unaweza ambia watoto wenu ni nini?
Wacha tunipigie.
Ulijaribu, si ndio?
Acha nipigie mama yangu.
Hakuna hii bwana, hakuna mambo mengine ati.
Acha nipigie mama yangu.
We mtu wa cameraman, mulika huko bwana, mimi sitaki ati nionyeshe watu.
Tafadhali mkubwa.
Afande unaua clean.
Si ndio hiyo? Kazi safi, kazi safi, kazi ni safi.
Safi. Kazi ni safi. Kazi ni safi. No chama hiyo kitu alikuwa amevaa. Kwani hii viatu yake ilikuwa ache hii? Hii ni slippers ya wahenga.
Hiyo ni ya wahenga.
Ya wahenga fanana.
Usha jamaa viatu vyake ni za wahenga.
Hizi ndo angalia, angalia slippers.
Bwana we mufu wewe. Kucha mulika bwana.
Kuchomulika
Kwa cameraman. Unajua simulike sana, tumekuja kupiga restriction.
Restriction man. Sasa huyu tumeweka kwa barabara.
Tumeoa, si tumwambia nani? Si tumwambia
Na hata amepigwa, huyu jamaa. Amepigwa kwa zile vitu za waita, amemwaga minyo.
jamaa sasa. Jamaa sasa nilikwambia vizuri. Nilikwambia watu kama hawa.
Sasa mtu amekufa, angalia hata makucha akata. Makucha inakaa kubwa kama bati bana.
Bana ucha. Jamaa hata kama amekufa unajua sasa amepunguza gharama kwa. Nasema ule jamaa alikuwa
Hata pengine hata mama yake.
nilikata alikuwa anafunja.
Hata ugali anakata mara moja imepigwa ile 2 kg.
Na bana
Anaichuna mara mbili tu pa.
na tulipromise hatutaua lakini hatukusema risasi itamuua, si ndio?
Yeah.
Sasa ukweli tumempromise atamuua.
Risasi lakini risasi ikamua kumua.
Sasa risasi imefanya makosa ikamuua.
Ikamua. Sasa hizi vitu zote tunapeleka wapi?
Sasa hizi vitu sasa sijui tutafanya eh?
Hizi vitu sasa tunapeleka wapi afande? Ama tupige zale simu. Tumpige lakini Salim ameenda mbele kwa mlima.
Si ndio tunaweza nini? Tuwekee wewe hapa.
Okay. So what we do? Tunafaa kwa tunaenda. Ama tuongoje hadi watu wakuje.
Tabidi tu.
Afande twende bana. Achana na hiyo mwili huko twende. Bana huyu jamaa anaendesha helicopter ama pikipiki bana?
Kuna watu wengine hata wananishangaza sana, badala ya nduthi mtu anaendesha nyororo.
Siweke hata bunduki ndani bana. Sasa utaonyesha kila mtu watu ni polisi.
Oh, ah. Cho alikuwa nimeua huyu jamaa sasa ni bunduki kabaki kwa mkono. Yaani sasa Alima hata hajui kupaka. Ona place ana sasa pale ni mahali ya kujificha ama si hapo.
Twende bana.
Twende.
Twende.
Na gari ni ya nani? Tafute mwenye gari yako hapo. Unajua ndo
Na afande nikuulize, huku siko so familia.
Huku iko hapa si ndio. Hapa si ndio mlikimbi. Na mbona napenda hapa?
Hapa kuna kitu.
Hapa kuna kitu, si ndio?
Hii kichaka hii. Hii kichaka wanapenda.
Unajua hiki kichaka ni kubwa, imeanzia huko.
Unajua huko tuliwatoa mbio hii site huko. Na kuwatoa site huko. Sasa inakaa walimwagika huko. Na huwa mimi hata siatumia akili au ni hata kama huko tumejaa.
Unajua maybe alijua
Tutarudi tena.
utarudi tena. Maybe walikuwa wamekupangia utakuwa, maana yake ulikuwa peke yako.
Sasa niwe peke yangu na niko na bunduki. Nakwambia jana. Jana sijui alikuwa anatumia hata bunduki gani bana.
Unajua ile mamlio venye liliwatch hapo kwa nini ya Salim?
Nilitani hata uko na revolver.
Ai.
Ay ay ay, kumbe hata si revolver.
Ile ilikuwa inakaa AK-47 na ilikuwa machine gun.
Alafu kuna mchinga huyu Salim alikuwa anasema aje? Ati sijui AK-49.
Ati
Nikaona sasa kijana.
sasa ni gani? Sasa Salim.
Umesoma, ulisomea wapi? Hata kama
Sasa Salim simulize mambo na Biblia bwana.
Nani umuulize watu kama wale watu walikunywa, mtu wa kwanza kuonja chang'aa kwa Biblia alikuwa nani?
Si alikuwa Daniel.
Alafu mtu wa pili kuvuta bangi nani?
Alikuwa Moses.
Kama Shadrach, Meshach na Abednego walishikwa, Abednego si ndiye alibeba ule, akabeba na akaamua kunego na wale wengine wakamwachilia.
Yeye ndiye alimbeba. Hata yeye ndiye aliintroduce ile unaona ile law ya nini ya kunegotiate. Si hata ilikuwa Shadrach na huo mwingine.
Si ndio wali nini, si ndio? Sasa tunakwambia hizi vitu zinakuanga tu, you try to classify.
Na unajua Simon Peter hata ndali Simon Peter ndali yeye ndiye aliinvent hata kutoa nini samaki nini mifupa ndani.
Simon Peter.
Kitambo watu walikuwa wanakula hata samaki na mfupa.
Sasa Noah sasa unajua Noah wakati alimezwa na samaki ni Noah ama nani?
Ilikuwa Noah, aiwa Noah bana.
Noah ndio Noah ndiye alitengeneza ile boat.
Ilikuwa Jona.
Jona. Sasa unajua watu wanafanana na ni mandugu matwins.
But unajua alikuwa matwins lakini kwa Biblia hapo
Jona na wali wako tuambia sasa ni
Biblia iliweka quotes.
sasa tunakwambia sasa hapo walika quote kidogo unaona?
Alafu unajua Lot. Kwani unajua Lot?
Lo sasa loto. Sasa unajua watu wakisema mambo ati na kusema sijui nitakwambia namna gani. Ile kwa ile ni Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora kulikuwa sio hiyo land ilikuwa ni cast. Wakati alienda, si walisema aliambiwa siangalie nyuma, akaangalia nyuma, aligeuka nini?
Ne. Na ilikuwa magadi.
Chumvi. Ilikuwa ni magadi.
Ilikuwa magadi bana.
Aligeuka magadi, tuseme mawe ya magadi.
Alafu unacheki.
Sasa ni nani huyu aliconfirm kama aligeuka magadi?
Na akachua aje ni makate.
Alijua je jamani magadi ama alirudi hivi?
Na akatuambia. Akaona oh umekauka makati.
Ni magadi.
Ah, tukaendelea.
Akaendelea, hapana, hapana.
Alafu unajua nilikuwa nimekaa nikaanza kufikiria kitu moja afande. Hao wanawake wanakuwa wamevaa wig. Ilitoka kumbe nika kitu ka click kwa mind pa. Unajua Delilah alinyoa Samson pa. Unajua nywele alipeleka wapi?
Ndio hiyo sasa wanatumia. Ndio hizi nywele zina wana supply.
Ndio hizi. Ndio hizi.
Sasa unapata siku hizi mwanamke kuna nguvu.
Akiweka wig.
Akiweka wiga kuna nguvu.
Hata siku hizi niliona kuna wezi waligundua hiyo kitu. Kuna wezi waligundua hiyo kitu sasa wakienda kuiba wanavaa wig.
Wanajifanya wanawake.
Anakupiga, unapiga risasi anapangusa tu pana anaenda.
Sasa hiyo ndio ile timu ya Kote mwenye tulimaliza.
Ndio hiyo.
Sasa unaona Kote yeye, Kote na alidanganywa na Makente Aliza.